Wiki hii tumepata wageni kutoka Misri, Wizara ya Kilimo pale Dodoma. Tulipata wawakilishi wanne kutoka kampuni ya Smart Group kutoka nchini Misri. Wamekuja wanataka kufanya biashara ya mahindi na Tanzania. Lakini mahindi wanayoyahitaji wao, wanahitaji mahindi ya njano. Wanahitaji tani milioni 1 kwa mwaka. Maana yake ni nini? Kama itawezekana kila mwisho wa mwezi sisi tuwapelekee tani 25,000 za mahindi ya njano. Wamesema wao wako tayari kununua kwa bei ambayo tutakubaliana. Na kadri itakapokuwa tunaendelea, wataweza tena kununua mahindi tani 50,000 na zaidi tani 75,000. Sasa hii ni neema sana kwetu sisi wa Tanzania, hasa wakulima ambao tunapenda kulima mahindi. Kwa hiyo nitoe fursa kwa Watanzania kwa nafasi hii. Kuna vitu bado tunaendelea nao, tunataka makubaliano, tuangalie na bei na aina ya mahindi. Sasa tujiweke tayari ndugu zangu, kwa wale ambao mnapenda sasa kuwa matajiri, hii ndio nafasi yetu, sawa? Ama mahindi mnayosema tani 25,000 sio mchezo kwa mwezi. Sasa tunatoa utaratibu, sisi Wizara ya Kilimo bado tunaendelea na mazungumzo na wale ndugu zetu. Tutakapofika sehemu tutakubaliana nao, lazima tuwekeane makubaliano ili tuanze kuzalisha mahindi ya njano. Na juzi walipofika waliniuliza kwamba je, mnazo tani ngapi tuondoke nazo leo? Wanataka sasa mahindi ya kujaa meli nzima, tunayatoa wapi? Kwa hiyo tutawapatia utaratibu namna ya kulima yale mahindi ya njano na tutawaletea mbegu ya yale mahindi wanayohitaji, kwa sababu wao kuna mbegu zao mahususi wanazozihitaji. Tumeshakubaliana nao, watatuletea ile aina ya mbegu wanayoitaka kwa maana ya kuangalia specification, ili siku ya siku sasa na ninyi Watanzania wenzangu kaeni mkao wa kutajirika sasa, si ndio eh? Kwa hiyo ile dili likikubali, tutaangalia wao wanasema tuzalishe tu kwa wingi kwa kadri tutakavyoweza. Kwa hiyo tutakuwa tunachagua na yale ya kwetu meupe tunazalisha na ya njano. Hata mkitaka haya ya njano yanalika pia pia, si ndio jamani? Na ninyi mtajenga na utamaduni wa kula mayai ya njano kwa sababu yatakuwa na virutubisho vingi. Kwa hiyo la msingi kaeni tayari kutajirika kupitia hilo, kwa maana tumeshakuweka makubaliano, tunasubiri makubaliano mazuri na ndugu zetu na wameonyesha wako serious, na zaidi pia wataangalia namna ambavyo wanaweza pia wakajikita katika ununuzi wa korosho. Watahitaji tena chai, watahitaji mananasi, watahitaji parachichi na mapapai pia, lakini pia watahitaji viungo vile sijui mdalasini, pilipili manga na vitu kama vya namna hiyo, mchanganyiko. Kwa hiyo tujiweke tayari ndugu zangu, na mimi nikipata hiyo nafasi lazima nije Mara kwa ajili ya kuwaletea mbegu, kwa sababu nataka matajiri wengi kutoka huku, si ndio ndugu zangu? Tukifanya kilimo biashara, tusifanye kilimo kwa ajili ya mazoea tu kama tumezoea, hapana. Tusijali eneo dogo tunalokuwa nalo. Tunaangalia sasa hivi kilimo kwa kulenga tija. Unaweza kuwa na eneo dogo hata eka moja, lakini ukalima kwa tija. Tija katika maana gani sasa? Tunachoangalia kwanza, utumie mbegu bora ambao una uhakika kabisa hii ni mbegu bora. Usifike sokoni tu kwa sababu umekuta mahindi unachukua unaenda kupanda. Hapana. Kuna mahindi mengine yakishazalishwa mara moja hayawezi kurudiwa tena kwenda kupanda. Kwa hiyo wakulima niwape nafasi hiyo nzuri nyingine kwamba unapopanda mbegu lazima uwe na uhakika hii mbegu unayoitunza unayoipanda imetoka wapi. Na wakala wa mbegu nchini anapofika hapa, kilo 2 za mahindi atakuuzieni shilingi 5,500 na wala sio zaidi. Sawa ndugu zangu?